Kwa nini TAKUKURU Rafiki? Lengo la programu ya TAKUKURU Rafiki ni kuongeza wigo wa kuwashirikisha wadau kwenye vita dhidi ya rushwa kwa kutumia njia za kuzuia na kupambana na rushwa katika utoaji wa huduma za jamii na utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, na leo nikiripoti kutokea hapa mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Same, ambapo ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Same yatekeleza programu ya TAKUKURU Rafiki kwa wadau wanaopambana dhidi ya rushwa katika wilaya hii ya Same. Uongozi wa TAKUKURU, tumsikilize ana yapi ya kutueleza.
Ndugu wadau, TAKUKURU leo iko mbele yenu hapa, imekuja kwa lengo maalum la kuwashirikisha programu ambayo imeianzisha inaitwa TAKUKURU Rafiki. Sasa TAKUKURU Rafiki ni programu ambayo TAKUKURU imedhamiria kuongeza wigo wa ushiriki wa wadau katika mapambano dhidi ya rushwa nchini. Kauli mbiu inayoongoza programu hii ni kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Ndugu wananchi, naomba nirudie kipengele hiki kwamba TAKUKURU Rafiki ni programu ya TAKUKURU ambayo imedhamiria kuongeza wigo wa ushiriki wa wadau katika mapambano dhidi ya rushwa nchini. Na programu hii inaongozwa na kauli mbiu inayosema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Ni programu iliyobuniwa na TAKUKURU na imewekwa kwenye mpango mkakati wa TAKUKURU unaoanza mwaka 2022 2023 na kuishia mwaka 2025 2026. Programu hii imelenga kuongeza wigo wa kuwashirikisha wananchi na wadau katika kutambua na kutatua kero katika utoaji wa huduma na utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambazo zikiachwa pasipo kutatuliwa au kupatiwa ufumbuzi zinaweza kusababisha kutokea kwa vitendo vya rushwa kwenye jamii husika. Maana ya TAKUKURU Rafiki. Programu ya TAKUKURU Rafiki inaakisi maana ya neno rafiki kwa makusudi ya kuwa karibu na kushirikiana kwa dhati na wadau wa taasisi katika kutekeleza jukumu la kuzuia na kupambana na rushwa katika utoaji wa huduma za jamii na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kwamba kuna vitendo vya rushwa vinafanyika ili huduma hizi zipatikane, lakini pia hata ujenzi wa miradi katika sekta hizi wakati mwingine huwa unagubikwa na vitendo vya rushwa. Hivyo TAKUKURU kwa kushirikiana na ninyi wadau tunadhamiria kwa dhati kung'amua vitendo vya rushwa au kero za rushwa na pia kuvitokomeza na kuvizuia visitokee. Kuna yeyote mwenye swali mpaka hapa tulipofika? Asante.
Kwa majina naitwa Msangi Sadiki, mwenyekiti wa Wamachinga Same wilaya, na leo hii tupo katika jengo la halmashauri kwa ajili ya kupata elimu ambayo ni elimu bora zaidi. Leo tumepata elimu katika eneo hili kupitia taasisi maalum ambayo ni TAKUKURU. TAKUKURU wametupatia elimu nzuri ambayo tunasema ni elimu ambayo itasaidia katika jamii kuepukana na mambo ya rushwa. Vitendo vya rushwa vimezidi. Vitendo vya rushwa vimezidi katika jamii zetu, na tumepata elimu ambayo inasema TAKUKURU Rafiki. TAKUKURU Rafiki ni taaluma ambayo inatolewa na watu wa TAKUKURU kwa lengo la kuwaweka jamii karibu na tuseme na chombo hichi cha TAKUKURU.
Kwa jina naitwa Halima Bazi Mchome, ni mwenyeji wa wilaya ya Same na ni mzaliwa wa Same katika kijiji cha Same mjini. Mimi kwa mafunzo ninayoyapata katika TAKUKURU Rafiki ni kwamba nimepata elimu ya kuwaelimisha wale ambao hawakufika katika eneo hili. Kwa hiyo nitakuwa mwalimu wa wale ambao hawakufika. Katika elimu niliyoipata Ni kwamba nitaelimisha na wale wengine, na pia hakuna kupata rushwa, kumbe una haki yako, kwamba hutatoa rushwa kwa sababu nina haki. Kwa hiyo usitoe rushwa kwa yule ambaye unajua kabisa hapa ni haki yangu nitakayoipata. Kwa hiyo usikubali kutoa rushwa na wakati unahitaji kupata haki yako. Kwa hiyo mimi ndio ushauri wangu wa leo. Kwa hiyo karibuni sana katika elimu hii, nitawajibika kuelimisha na wale ambao wako nje ya Same na ambao wako ndani ya Same.
Sawa. Mimi ni Mrindoko Shabani Sekondo, lakini ninachokikumbuka mimi, Mwalimu Nyerere alifundisha taifa zima juu ya swala la elimu, ambayo elimu hiyo ilikuwa inapewa wananchi wa kawaida kwa miezi 3 na wengine kama viongozi miezi 6 au mwaka hata miaka 2. Elimu hii ilikuwa imezingatia mambo yafuatayo. Moja, neno ujamaa. Ujamaa kwa tafsiri ya neno hili ambao kizazi kipya hawalijui, ni watu ambao ni wamoja. Ujamaa ni ndugu, watu ambao katika umoja wao una upendo. Neno uzalendo. Uzalendo linapatikana baada ya ujamaa, halipatikani hivi hivi kwa kupitia mafunzo yale. Ni kweli kwamba sasa hivi TAKUKURU wamekuja kutuonyesha kwamba swala la rushwa limekuwa juu, ni kweli, lakini maadili yameporomoka ya nchi hii. Mimi ninachoshauri ndani ya chama chetu, ndani ya nchi yetu, masomo ya Nyerere aliyoyaacha kwa ajili ya kujenga nchi hii, watu kuwa wamoja, kuondoa ukabila, udini, utofauti wowote, kama yatarudishwa, hutakuta huko hospitali wala maji wala idara gani kufanya kazi bila maadili. Rushwa imetapakaa kila mahala sasa, hakuna namna ya kuiepuka kwa sababu upendo ule ambao mwalimu aliyofundisha haupo.
Baada ya mazungumzo hayo, wadau kuahidi kutoa ushirikiano wao wa dhati kabisa katika swala hili la kuzuia na kupambana na rushwa. Nikiripoti kutokea hapa mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Same, mimi ni Gaspar Mwachali wa Global TV.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.